Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo nimeungana na YouTuber Laylunnar Delicacy. Tutaleteni mapishi tofauti za vileja. Mimi nitapika vileja vya njugu na Laimuz atapika vileja vya korosho. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji njugu ambazo zimesagwa, sukari kikombe kimoja, unga wa self-raising flour ni unga ambao uko tayari na baking powder utahitaji vikombe 3 na robo, viini vya yai 3, ute wa yai, arki ya vanila nimetumia ya unga ama unaweza kutumia arki ya maji, na bata ama blueband iliyoyayushwa kikombe kimoja. Katika miksa yako ama unaweza kutumia mchapo, utaweka sukari kikombe kimoja pamoja na bata ama blueband iliyoyayushwa, na utaweka na arki ya vanila na utasaga mpaka kila kitu kisagike vizuri. Alafu utaweka viini vya yai 3 na utaendelea kuchanganya takribani dakika 1. Na mwisho kabisa utaweka unga wako wa self-raising flour. Huu ni unga ambao uko tayari na baking powder, na ikiwa hauna unga huu utatumia unga wa ngano na utaongeza na kijiko kimoja kidogo cha baking powder. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike na upate donge. Donge letu la unga limeshachanganyika vizuri kama unavyoona katika video. Donge lako la unga linatakikana liwe kama hivi. Alafu utagawa donge lako kwa madonge madogo madogo takribani 40 mpaka 50. Na ikiwa utataka madonge yako yawe makubwa zaidi unaweza kuyafanya makubwa, na nimeshamaliza kufanya madonge yangu kama unavyoona katika video. Na kisha utachukua njugu zako zilizosagwa pamoja na ute wako wa mayai, na kisha utachukua kileja kimoja baada ya kingine, utatumbukiza katika ute wa mayai na kisha utapaka njugu kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kupaka vileja vyako njugu, kisha utachukua jam. Nimetumia jam ya cherries ama unaweza kutumia jam yoyote upendayo. Utachukua kifuko kidogo ama unaweza kutumia piping bag na utaweka jam yako kiasi katika kifuko kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kupaka vileja vyako njugu, kisha utachukua kijiti kama hiki ama unaweza kutumia kijiti cha kiribiti na utatoboa tundu katikati kama unavyoona. Ukishamaliza kisha utaweka jam katikati kama unavyoona katika video, na vileja vyetu viko tayari kuokwa katika oven ama kuokwa katika makaa. Na kisha utaoka vileja vyako katika oven kwa moto ya 150 kwa dakika 20 mpaka 25, na ikiwa hauna oven unaweza kuoka katika makaa ama katika jiko la gesi. Na baada ya dakika 20 ama 25 vileja vyetu vya njugu viko tayari kama unavyoona katika video. Utaviwacha vipoe kabla ya kuandaa. Na vileja vyetu vya njugu vya jam viko tayari kama unavyoona katika video. Hivi vileja ni vitamu vitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa kahawa, chai ama kitu chochote upendacho, na enjoy vileja vyako vya njugu.
Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Please usisahau kuangalia video ya korosho kutoka kwa Laylunnar na usisahau kusubscribe katika channel yake ili usipitwe na video zake kila wiki. Na asanteni tena na kwaherini.